Mr. Speaker. Kwa majina ni Kennedy Tarala, Matungu Sub County, Koyondo Ward, Cherani. First, kama bado una support mtu kama Ruto, tunaweza sema ni kama ulichanganyikiwa kidogo. Alafu cha pili, kama una support Ruto alafu uko na mtoto ako CBC, kusema kweli, kama uone uchungu ambao unapitia saa hii, huwezi kuwa wewe ni mzazi. Ya tatu, nisikia akisema mastori ya Gachagua. Na Gachagua is a truthful, wanasema ni mtu mkweli, is a very truthful man. Ukweli wake ilifanywa akamtoa kwa serikali kwa sababu alikuwa anasema ukweli. Na mimi naweza sema Gachagua ako na haki ya kusimama president ama akuwe opposition leader kwa sababu Gachagua kuimpeachiwa kwake ni kitu ilifanyika by corruption or bribery. Juu kama wewe ni mbunge wako, mbunge kama alikuwa anatoa 2 million kuimpeach Gachagua, alafu sasa unasema ati Gachagua hafai, wewe si Mkenya kusema ukweli. Alafu kitu ya nne, kama mimi ni Gen Z kawaida, kuna mahali nilikuwa nimeenda kwa apply kazi na kulingana na Kenya, nilikuwa nimeenda Chinese Square, nikajaribu hiyo kazi, nikapita interview ya kwanza, ya pili, ya tatu nikapata Mkale akaniomba 10,000. Na interview ya kwanza, ya pili nimepita na Chinese nikapata, na ya tatu na Mkale naye akaniomba 10,000. Wewe niambie Kenya utaenda wapi? Na una support ati Ruto atakuongoza, ni Mkale tena. Alafu ya mwisho namalizia. Ya mwisho nitaambia Ruto vitu vitatu venye alituambia kama sisi Gen Z, vitu vitatu. Alisema tutahama Kenya, tuende jela ama tupotee. Hiyo ni abduction. Na mimi I am a man on a mission and I have no space to retreat and there's no luxury to surrender. Ruto, niko kwa mission. 2027 I'm coming as MCA Nairobi. Start from now. MCA Nairobi.
Sawa.
MCA. Kidogo. Namalizia. Alafu nilikuwa na tamaa tena ya kwenda ku apply kazi ya IEBC, lakini nikasoma kidogo kidogo historia, siwezi kaa miaka 2 nikufe after 7 months and 26 days. Alafu tena nikafikiria Ali Isaac Hassan bado pia ako paralyzed, kuonyesha kuna kitu inaendelea kwa serikali kama kwa kiti ya IEBC. Asante sana.